Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Mwigizaji maarufu nchini Tanzania Wema Sepetu amefikishwa mahakamani Novemba mosi 2018 majira ya asubuhi kwa ajili ya kukabiliwa na mashtaka moja la kuchapisha picha za ngono mtandaoni. Wema Sepetu ambaye pia vile vile ni Miss Tanzania 2006 anashtakiwa chini ya kifungu cha sheria namba 14 1 mabano B mabano 2 mabano na vile vile pia B mabano cha makosa ya mtandao. Akisoma hati ya mashtaka, wakili wa serikali Mwanaamina Kombo amedai kuwa mbele ya hakimu mkazi Maria Kasonde Oktoba 18, 2018 katika maeneo tofauti tofauti jijini Dar es Salaam, mshtakiwa aliweza kuposti picha hizo katika ukurasa wake wa Instagram na vile vile pia aliweza kuchapisha video hizo za ngono, yani pornography. Hata hivyo, Wema ambaye alifika kizimbani majira ya saa 7 kasoro mchana alikana kutenda kosa hilo. Wakili aliyemtetea Wema Simwanza Ruben ameomba mahakama kuweza kumpatia mteja wake dhamana na kuwa shtaka lililomkabili Wema Sepetu ladhaminika, na kusema pia ameiomba mahakama kuweza kumpatia mteja wake masharti ambayo ni nafuu kwa ajili ya dhamana. Hata hivyo, wakili Kombakono alipinga kabisa na kuweza kuiambia mahakama kuweza kumpatia masharti ambayo ni magumu ya dhamana kwa kile kitendo ambacho ameweza kukifanya kwa kuposti picha chafu katika mtandao wake wa Instagram. Amedai ya kwamba Wema Sepetu ana followers wengi katika ukurasa wake wakiwemo watoto ambao vile vile pia wanamfuata kwa kile ambacho anachokifanya. Tunaiomba mahakama iweze kuweka masharti magumu kwake ili iweze kuwa fundisho kwa wale wote ambao wangependa kuiga, ndio kitu ambacho ameweza kukisema Kombakono. Wakili Simwanza ameweza kupinga hoja hizo na kusema ya kwamba kama masharti magumu kwake ni kama vile tayari wameshamhukumu, ndio kitu ambacho ameweza kukisema wakili Simwanza. Mahakama ilimtaka Wema Sepetu kusaini bondi ya shilingi milioni 10 na kuwa na mdhamini mmoja ambaye atakayesaini bondi hiyo. Baada ya kutimiza vigezo hivyo, Wema Sepetu kwa sasa yuko nje kwa dhamana. Pia mahakama imempiga marufuku Wema Sepetu kutochapisha picha yoyote ya ngono katika ukurasa wake wa Instagram au kuandika kitu chochote ambacho kina viashiria vya kingono. Kesi hiyo imeweza kuahirishwa hadi Novemba 20, 2018. Kwa mujibu wa mashtaka, upelelezi bado haujakamilika. For any comment unaweza ka drop comment yako hapo chini alafu ukatuambia lolote. Vile vile usisahau kulike, lakini kubwa zaidi ni kusubscribe kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani nyekundu iliyoandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, mwisho wa siku itakupa kengele, kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani. You can call me African Ruben Kenny the Conscious. Mimi nakuwa gudi sana hivi nikasema ya kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out.